Bana, Ujanjani HQ ndo maskani yetu vijana. Tiki ya kwanza Oktoba 29, chapa namba moja kwa vijana Tanzania. Tukutane hapo. Bana, hizi hapa ni dakika 5 za sport updates kuweza kufahamu what's popping kuanzia hapa nyumbani Tanzania mpaka nje ya mipaka Tanzania. Mimi ni Adam Classic. Karibu sana uweze kuungana nami, na moja kwa moja tunaanzia kwenye kikosi cha timu ya taifa Tanzania, TAIFA Stars, ambapo alfajiri ya leo kimesafiri kuelekea pale Congo Brazzaville kwa ajili ya mchezo wa kufuzu Kombe la Dunia 2026. Wachezaji wote wakiwa wameshawasili kambini tayari kujiunga na kikosi hichi. Tunasubiri kuweza kuona mchezo wa kwanza utapigwa siku ya Ijumaa saa 1 kamili za usiku pale Congo Brazzaville, na mchezo wa pili utapigwa tarehe 9 Jumanne ya wiki ijayo, ambapo Tanzania watakipiga dhidi ya Niger katika dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 10 kamili za jioni. Imani ya Tanzania ni kubwa mara baada ya kuona timu ya taifa Tanzania ikifanya vizuri katika michezo ya CHAN ambayo ilifanyika katika nchi za Tanzania, Kenya na Uganda. So tunasubiri kuweza kuona timu ya Tanzania itafanya vizuri kwenda kwenye Kombe la Dunia mwaka 2026, lakini watu wengi wanasema kwamba nafasi kubwa anapewa Morocco ambaye ameshinda mechi zote mbili za awali dhidi ya Tanzania. Kwa upande wa soka sasa hivi kumechangamka sana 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 sana. Nakumbusha kwamba wiki ijayo tarehe 10 Simba Sports Club watakuwa na Simba Day. Shamla shamla zimekuwa nyingi, jana wametoka kuchangia damu, bado kilele cha Simba Day kinaendelea. Tunasubiri kuweza kuona je, Simba watafanya nini katika msimu huu, wanatofautisha vipi msimu huu wa Simba Day na misimu mingine iliyopita. Tunasubiri kuweza kuona. Lakini pia Young Africans siku ya leo wamezindua rasmi Wiki ya Mwananchi, ambao tamasha lao litafanyika tarehe 12 ya mwezi huu hapo wa 9, ambapo yote kwa yote yananogesha kwenda kuanza msimu mpya wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kwa mchezo wa Ngao ya Jamii baina ya Simba dhidi ya Yanga, mchezo ambao utapigwa tarehe 16 Lupaso jijini Dar es Salaam. Tukiachana na dabi ya Kariakoo, tunaelekea kwa wakatamiwa wa Manungu Turiani Morogoro. Nazungumzia Mtibwa Sugar, ambapo usiku wa kuamkia leo wamemtambulisha mchezaji wao wa zamani, namzungumzia Ismail Aidan Mwesa ambaye msimu uliopita alitumikia klabu ya Mashujaa ya pale Kigoma. Lakini ukiachana na Ismail Aidan Mwesa, zipo taarifa za Ibrahim Imoro amejiunga na Mtibwa Sugar akitokea pale Singida Black Stars, atakwenda kuitumikia Mtibwa ndani ya msimu ujao wa 2025 2026. Mtibwa wamepanda daraja msimu huu. Je, wataendelea kutumia vijana ama watafanya ongezeko la wachezaji wengine? Tunasubiri kuweza kuona nini ambacho atakifanya Mtibwa ndani ya msimu huu. Bana, tunakata utepe kutoka hapa nyumbani Tanzania, tunaelekea nje ya mipaka Tanzania, na moja kwa moja tunaanzia katika taarifa za usajili. Ikiwa dirisha la usajili pale barani Ulaya limekwisha fungwa, lakini kuna baadhi ya nchi bado madirisha haya hayajafungwa, ikiwemo Uturuki pamoja na Saudi Arabia. Klabu ya Manchester United inaangalia uwezekano wa kuweza kumuuza mlinda mlango wake Andre Onana, ambapo zikuwepo taarifa kwamba mchezaji huyu anakwenda kuuzwa kuelekea pale Fenerbahce, lakini pia Galatasaray, lakini taarifa sasa hivi zinakanusha kwamba mchezaji huyu hawezi kujiunga na vilabu hivyo, lakini Manchester wanaangalia uwezekano wa kuweza kumuuza mchezaji huyu ikiwa tayari wameshapata golikipa mpya ambaye atakuwa naye ndani ya msimu ujao. Wakati huo huo, beki wa klabu ya Crystal Palace, namzungumzia Marc Guehi, ameweza kukasirishwa na kitendo cha klabu hiyo kutomuuza kuelekea ndani ya klabu ya Liverpool, na taarifa hii imekuja mara baada ya meneja wa klabu hiyo ya Crystal Palace Oliver Glasner kusema kwamba hatajiuzulu endapo beki wa kimataifa wa England ataondoka ndani ya klabu hiyo na kujiunga na klabu ya Liverpool. Hiyo ni moja kati ya taarifa ambayo imeshika nafasi kubwa, na beki huyo amesisitiza kwamba hataendelea kusalia ndani ya klabu hiyo endapo mkataba wake utapomalizika ndani ya msimu ujao, na yupo tayari kuondoka kama mchezaji huru kuweza kutumikia klabu nyingine yoyote ambayo itamhitaji. Tukiachana na taarifa hiyo, tunaelekea ndani ya klabu ya Newcastle United ambapo zilisalia sekunde 30 tu mshambuliaji kutoka DRC Congo Yoane Wissa kuweza kujiunga na klabu hiyo, ambapo kuna baadhi ya nyaraka alikuwa bado hajasaini. Taarifa ambayo imeshika nafasi kubwa kutoka pale Congo ni kwamba Yoane Wissa alisema kwamba yeye ni Mfaransa na si Mkongo. Taarifa ambayo imewakasirisha Kongo wengi mara baada ya kusema kwamba yeye si Mkongo, yeye ni Mfaransa. Lakini tumeona katika baadhi ya michezo akitumikia timu ya DRC Congo. Huyo ni Yoane Wissa. Je, msimu huu atafanya vizuri ndani ya klabu hiyo? Tunasubiri kuweza kuona nini ambacho kita take over. Sisi tunakumbusha kwamba ili biashara yako ifike mbali zaidi, unaweza kutangaza na TBC2 kupitia mitandao yetu ya kijamii TBC2 kwenye Instagram, TikTok, Twitter pamoja na akaunti yetu ya WhatsApp tunatumia TBC2, bila kusahau kusubscribe akaunti yetu ya YouTube tunatumia TBC2. Bana, thank you for your time. Mimi ni Adam Classic, muda mwema.